Ni miaka mingi imepita na bado historia zinaendelea kuwapo duniani. Mimi naitwa Jimmygodfrey, hii inaitwa Bongo Star Media. Siku ya leo nikukaribisha kiuzuri sana niweze kukusimulia moja kati ya historia ambayo na imani haujawahi kuiwaza kama hii historia ipo kweli. Nina imani umewahi kuwaona wanawake wanavaa heleni, eh? Ushawahi kujiuliza hizo heleni asili yake ni nini? Kuna wanawake unawaonaga wamevaa malemba kichwani. Ushawahi kujiuliza kwamba hayo malemba yana kazi gani kichwani na historia yake ipoje? Leo ngoja nikufungulie historia ya malemba ya wanawake ambao wanavaa kichwani na historia yake ambayo inahusishwa na utumwa kipindi cha ukoloni. Basi kama wewe ni mgeni, hii inaitwa Bongo Star Media. Hapa tutakuletea historia mbalimbali ambazo kamwe hujawahi kuzifahamu. Hapa ndo pekee ambapo tunakupa historia zote ambazo ulitamani kuzifahamu ama uliwaza lakini ulikosa kufahamu nani atakayekufahamisha ukweli ambao upo nyuma ya pazia. Hii ni Bongo Star Media. Bila kujali ulimwengu unaweza kufikiria nini, wanawake weusi ni warembo sana ukiwatizama. Rangi nyeusi imebarikiwa kuwa na urembo wa kipekee sana, hasa ukutane na mwanamke wa Kiafrika, mtu mweusi mwenye weusi asilia, my brother, utampenda. Kando na urembo wao, wanawake weusi mara nyingi wanasifiwa na miundo ya nywele zao. Nywele za wanawake weusi zinapendwa sana. Ndio maana wanawake weusi ambao wanafuga dreadlocks wanapendwa sana na wazungu. Hiyo ni siri bro, hiyo ni siri my sister. Wazungu wanapenda sana nywele za watu weusi. Muundo wa nywele nyeusi unafaa sana kuunda aina mbalimbali za nywele na kweli nywele zikapendeza. Hata vyombo vya habari vimekuwa vikizungumzia mara nyingi mitindo ya nywele, ambapo vinaisifia sana nywele nyeusi, ngozi nyeusi kuwa na nywele za kipekee zilizobarikiwa, zilizo na mvuto wa kipekee sana. Hata hivyo bana, kulikuwa na mambo mengi sana kipindi cha ukoloni huko. Kulikuwa kuna historia kubwa juu ya haya malemba ambayo wanawake wanavaa kichwani. Yana asili yake, yana historia yake, yana historia ambayo inawezekana leo nikikusimulia utasema hakika watu weusi wamepitia mambo mengi sana ya kutisha. Basi kipindi cha ukoloni, basi kipindi hicho cha zamani za kale, Marekani ilikuwa inaogopa sana baada ya watu weusi kuweza kuongezeka sana Marekani, na wazungu wakawa wanawapenda sana watu weusi. Sasa kwa sababu wazungu wanawapenda sana watu weusi, basi sheria kali zikawekwa kwa watu weusi ili wasiweze kuhusiana na wazungu. Wazungu hao waliamini kipindi hicho kwamba watu weusi wakishirikiana na wazungu basi watazaliana na mazalia ya watu weusi yatakuwa ni mengi sana. Mwisho wa siku Marekani ama Ulaya itakuwa ni nchi inayomilikiwa na Black America. Sasa kulitungwa sheria kali ambazo zilizuia baadhi ya wanawake ni marufuku kuweza kuonekana nywele zao. Watu weusi walipigwa marufuku kwamba nywele zao haziruhusiwi kuonekana. Sasa leo wacha nikusimulie kitu gani kilitokea, kitu gani kilijiri hadi wanawake waliweza kuzuiliwa nywele zao zisiweze kuonekana. Kitambaa ambacho leo dada yako anakitumia kufunga nywele kichwani mwake, historia yake ilianzia hapa. Historia ya kipindi hicho, wanawake baada ya kuweza kuzuiliwa nywele zao zisionekane, basi wakawaza na kuwazua, wakaona ni bora tuwe tunajifunga malemba katika vichwa vyetu. Na hiyo ilikuwa ni kipindi cha miaka 1700 huko katika bara la Ulaya. Wanawake walikatazwa kabisa nywele zao zisiweze kuonekana na sheria hiyo ikapitishwa. Lengo ilikuwa ni kuzuia wanawake wasiweze kuonesha nywele zao ambazo zina rangi nyeusi, nywele ambazo zina rangi nzuri, nywele ambazo zinavutia sana, nywele ambazo ziliwavutia sana wanaume weupe, hasa wanaume wa Ufaransa na Uhispania. Kwa sababu hii, uzuri wa wanawake weusi ulionekana kuwa tishio kubwa kwa wanawake weupe huko katika bara la Ulaya. Basi wanawake wakazuiwa wasiweze kuonesha nywele zao kabisa, na ikawa ni marufuku kabisa. Lengo ilikuwa ni kuwazuia wanaume wasiweze kuwatamani wanawake weusi, wanaume wasiweze kuvutiwa na wanawake weusi. Kwa ufupi, wanawake weusi walishindana sana kwa uwazi na wanawake weupe katika kuvaa, katika urembo, lakini cha ajabu wanawake weusi licha ya kupewa sheria mbalimbali, lakini bado walikuwa na muonekano mzuri na kamwe hawakukata tamaa. Walitii sheria na sheria hizo wakazigeuza kuwa mitindo na muonekano wao ukaweza kuwa nadhifu mara mbili ya vile ambavyo wazungu walitarajia. Basi dada zetu walipendeza sana kipindi hicho kutokana na aina ya vilemba walivyoweza kuvifunga katika vichwa vyao kwa staili mbalimbali, staili za kipekee sana.
Wanawake hao walitumia rangi za kipekee katika vitambaa hivyo. Mitindo ya kipekee ya kukunja iliweza kuonekana kuwa ni bora na ni maradufu zaidi kipindi hicho. Bahati mbaya waliwakataza kuonesha nywele, lakini pia wazungu wakawapenda sana kwa staili ambayo walikuwa wanafunga vilemba vyao. Basi ilikuwa ni moja kati ya kitu ambacho kiliwaumiza sana wazungu kipindi hicho. Bahati mbaya baadaye wazungu wakawa wanawapenda sana wanawake weusi baada ya kuweza kufunga malemba katika vichwa vyao. Ina maana walikatazwa kuonesha nywele zao, wakatii sheria, wakafunga viremba, lakini hivyo vilemba wakavigeuza kuwa urembo. Urembo huo ukawabeba tena, wazungu wakawapenda, bado ikabaki ni tifu juu ya tifu. Baadaye sheria hiyo ilikuja kukatazwa na kuzuiwa miaka 1800 huko. Baadaye wanawake weusi duniani wakaendelea kutamba na nywele zao na kila mtu aliweza kuzipenda staili za nywele zao. Baadaye staili hiyo ya vitambaa ikaweza kutumika miaka nenda rudi mpaka leo hii inaendelea kutumika. Na mara nyingi staili hizi zinaendelea kutumika katika tamaduni nyingi za Kiafrika na imekuwa ni kawaida sana, hasa huko Nigeria. Ni moja kati ya watu ambao wanapenda sana kufunga malemba katika vichwa vyao. Lakini kizazi cha leo kimeweza kuonekana ni kizazi ambacho kinazichukia sana nywele zao, kinajikuta kinavaa mawigi. Wakati kipindi hicho wazungu walipendezewa sana na nywele za mtu mweusi, na nywele za mtu mweusi zilionekana kuwa ni nywele bora na ni nywele ambazo ziliwafanya wazungu waweze kuwapenda sana watoto weusi. Lakini leo hii watu hawapendi asili yao, wanavaa mawigi bila kufahamu kwamba nywele zao ni fahari kubwa na dunia nzima ilikuwa ikiwatazama. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey. Siku ya leo nimekuletea historia ya lemba na nini kiliweza kutokea kipindi hicho katika asili ya wanawake weusi kuanza kufunga vitambaa katika vichwa vyao. Karibu sana, mimi naitwa jimmygodfrey, hii inaitwa BONGOSTARMEDIA. Nikukaribishe sana siku ya leo kiuzuri sana. Umeungana nami, nimekusimulia moja kati ya jambo la kipekee ambalo inawezekana haujawahi kulifahamu. Leo umelifahamu kiuzuri sana. Siku njema iwe nawe, mimi nakwambia bye bye.